J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Nimekuwa kwa mara kadhaa nikikuletea taarifa za tetesi za usajili, japokuwa hakuna dirisha lolote la usajili. Dirisha dogo la usajili lilishafungwa tangu Januari, lakini dirisha kubwa tunalitegemea hapo siku za mbeleni, lakini bado sana, ikiwa michuano bado hapa Tanzania inaendelea. Lakini vilabu vyetu viwili vikongwe Simba na Yanga vimekuwa vikihusishwa na kuwania saini za nyota mbalimbali barani Afrika. Imekuwa kama tetesi hata hapa nyumbani, vilabu vya nyumbani kwa nyumbani, tetesi ambayo inavuma hivi sasa ya mshambuliaji ambaye wa Young Africans Clement Mzize akihusishwa na Azam FC. Sasa kuna jina la mchezaji kutoka klabu ya Medeama pale ya nchini Ghana, anaitwa DERRICK FORDJOUR, amekuwa akihusishwa kuwaniwa na vilabu vya hapa nyumbani. Young Africans dirisha dogo la usajili, tetesi zilienea sana kumtaka, lakini hivi sasa akihusishwa na Simba Sports Club. Sasa Hans Rafael amekuwa na majibu ya hilo na huyu hapa anakuletea. Kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hans Rafael, mchambuzi kutoka Wasafi FM, anaelezea kiundani details ambazo yeye anazo kuhusu winga huyu wa pale Medeama ya nchini Ghana, ambao tunakumbuka katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa 2023-24 walikuwa kundi moja na Young Africans, kundi ambalo walipita Young Africans na Al Ahly ambaye alikuwa kinara wa kundi, wakifuata CR Belouizdad na Medeama wakimaliza mkiani. DERRICK FORDJOUR, majibu yake anayo Hans Rafael.
Bana, dirisha la usajili bado halijafunguliwa rasmi, lakini tayari mawindo kwa wachezaji wapya yameanza katika vilabu vyetu, na moja kati ya jina kubwa linalozungumzika ni DERRICK FORDJOUR. Huyu ni winga wa Medeama, miaka 21, raia wa Ghana. Amekuwa na performance nzuri sana akiwa na kikosi cha Medeama kwenye ligi kuu pale Ghana, lakini pia kwenye CAF Champions League. Kumbuka walikuwa kundi moja na Al Ahly, Dar es Salaam Young Africans na Belouizdad, na moja kati ya top performer kwenye lile kundi huwezi kukosa kulitaja jina la Sowah, lakini pia DERRICK FORDJOUR. Sasa kulikuwa kuna habari ambazo zimekuwa zina trendi kwamba Simba na DERRICK FORDJOUR wamefikia makubaliano ya awali kwa ajili ya kusaini mkataba wa kuitumikia Simba kuelekea msimu ujao. Ukweli kuhusu DERRICK FORDJOUR na Simba uko hivi. DERRICK FORDJOUR bado ana mkataba wa mwaka mmoja na miezi 7 na kikosi cha Medeama. Na maana msimu huu ukimalizika atakuwa anabaki na mkataba wa mwaka mmoja na nusu kama mchezaji halali wa Medeama. Ukweli ni kwamba hakuna makubaliano ya Simba na DERRICK FORDJOUR. Badala yake Simba wamewasiliana na wakala wa DERRICK FORDJOUR, lakini so far hakuna kitu chochote ambacho kimefikiwa, hakuna mwafaka wote ambao umefikiwa mpaka sasa hivi, isipokuwa Simba wameuliza kwa wakala uwezekano wa upatikanaji wa DERRICK FORDJOUR. Lakini kimsingi ni kwamba DERRICK FORDJOUR ilibaki kidogo Januari ajiunge na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kabla ya Yanga kumsajili Augustine Okrah, walianza kufanya mazungumzo na DERRICK FORDJOUR na walikuwa tayari kutoa kiasi cha pesa ili kuweza kuvunja mkataba wa DERRICK FORDJOUR, na DERRICK FORDJOUR alikuwa tayari kukitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mwisho wa siku Yanga wakashindwa kukamilisha hilo dili kwa sababu FORDJOUR hakuwa tena na uwezo wa kuitumikia Yanga kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo badala yake Yanga wakaenda kumchukua Augustine Okrah ambaye kiukweli alikuwa ana uwezo wa kuitumikia Yanga kwenye michuano yote ikiwemo CAF Champions League. Kwa hiyo dili lilikwama hivyo. Hatujajua mwishoni mwa msimu kama Dar es Salaam Young Africans watarudi tena kwa DERRICK FORDJOUR, lakini kimsingi Simba wanamhitaji DERRICK FORDJOUR, na DERRICK FORDJOUR pia alikuwa na interest kubwa kutoka kwa Yanga katika dirisha dogo la Januari. Lakini pia kuna klabu ya Orlando Pirates ambayo pia ilihitaji huduma yake ilipokwenda kuzungumza na klabu ya Medeama ambao ni mmiliki halali wa DERRICK FORDJOUR.
Medeama walidimandi dola 200,000, ni almost milioni kama 517 pesa za Kitanzania, lakini Orlando Pirates wakawajibu Medeama kwamba tutarudi. Mpaka sasa hivi hawajarudi. Kwa hiyo moja kati ya jina ambalo litaziweka vitani vilabu vingi sana au timu nyingi sana barani Afrika kuelekea msimu ujao ni DERRICK FORDJOUR. Shika hili jina DERRICK FORDJOUR, winga wa Medeama, miaka 21, raia wa Ghana.
Taarifa za tetesi hizo Hans Rafael, majibu yake ndio hayo ambayo yeye mwenyewe ameyathibitisha na ameyaleta public kuhusu mchezaji huyo winga hatari sana kutokea pale Medeama ya Ghana, na amesema kwamba Simba Sports Club wao hawajamfikia direct, japokuwa wanaonyesha nia ya kumhitaji raia huyo wa Ghana ambaye anacheza katika klabu ya Medeama, lakini Young Africans walikuwa wakimhitaji katika dirisha dogo la usajili, na mchezaji mwenyewe pia ameonyesha kuwa na interest ya kujiunga na klabu ya Young Africans toka ambapo alipokuwa akimhitaji, ila kasoro tu alikuwa tayari ameshatumikia michuano ya ligi ya mabingwa, ikawa ni ngumu kuweza kupata huduma yake Young Africans. Kwa kipindi kile walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia katika hatua ambayo inayofuata zaidi katika michuano hiyo. Huyo ndio Hans Rafael. Maoni yako ni yapi kuhusu hili? Simba watafanikiwa kuinasa saini ya DERRICK FORDJOUR kutoka pale Medeama ya Ghana, au wewe kwa taswira hii unavyoona vilabu mbalimbali barani Afrika vimekuwa vikimuinda vikitaka saini yake, Simba mnyama anaweza akamkosa kweli mchezaji huyu kuja kwenye ardhi ya Tanzania, tukihusisha ligi yetu hivi sasa kwa mujibu wa CAF ni ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Hivi sasa huduma zinaendelea tangu ambapo saluni zetu matawi yote yalipofunguliwa saa 2 za asubuhi na mpaka 4 za usiku itakuwa zinafungwa. Buguruni Rozana unaweza kufika hivi sasa mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili kwa Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, tumedhamiria kukupendezesha na ndiyo maana tunakwambia usiogope vioo, karibu upendeze. Shilingi 2000 ya Kitanzania utanyoa nywele safi kabisa, mtindo wowote wa nywele ambao unahitaji na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, kufanya scrub za aina zote tunazo, steamer, pedicure na manicure. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuset kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000. Tunafanya bonding, tunashonea weaving, tunasuka mitindo yote ya nywele. Karibu upendeze. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex ujione vifaa bora ambavyo vinatumika kutolea huduma. Ujionee pia wahudumu wetu ambao nadhifu kabisa, wana weledi na ufanisi mkubwa katika kazi yao ya masuala ya urembo. Pia kitu kikubwa ni kwamba ujionee mandhari nzuri ya saluni yetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, Unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.